Ukiwatazama wale wenzetu upande wa pili wanazungumza zungumza mambo hivi, wanasema kwa sababu mama anatoka Zanzibar, kwa nini anafanya maamuzi ya huku Tanzania bara? Sasa mimi namuuliza kaka yangu Tundu Lissu, leo tunavyo vyama vya siasa, vyama vingi, vyote vinafanya shughuli zao. Vyama hivi vingi mnajua vilianzishwa lini? Mwaka 1992 wakati wa uongozi wa Rais hayati Ali Hassan Mwinyi, alipounda tume ya Jaji Nyalali, ikaja na mapendekezo, iliwahoji wa Tanzania wanataka chama kimoja au wanataka vyama vingi. Watanzania 80% wakasema wanataka chama kimoja kiendelee. Mzee Mwinyi na uongozi wake hayati akasema hapana, akaamua yale maoni ya 20% ya wachache, vyama vingi vianzishwe. Hayati Mzee Mwinyi alikuwa ni mwanachama wa CCM na mwenyekiti wa CCM na alikuwa anatoka Zanzibar, lakini amefanya maamuzi ya kuruhusu vyama vingi, na leo hii hata vile vya upinzani vipo kwa sababu ya kazi ya hayati Mzee Mwinyi. Kwa kuwa anasema Dr. Samia asifanye maamuzi yanayohusu huku bara na katiba inamruhusu, namuuliza, je, wako tayari Chadema ifutwe kwa sababu vyama vingi vililetwa na Mzee Mwinyi ambaye alitoka Zanzibar? Swali la pili, kwa kuwa mageuzi ya kiuchumi kwenye nchi yetu, wazee mnajua hapa watu walikuwa wanavaa ngozi nchi hii. Hapa kulikuwa na maduka ya ujamaa, wazee mnakumbuka, mmesahau? Watu wananunua bidhaa kwa kupanga foleni, kweli sio kweli? Watoto wanaenda shule hawana viatu, kweli sio kweli? Ukikuta sukari kwenye duka la ujamaa hakuna, hauna tena sukari, kweli sio kweli? Ni nani aliyeleta mapinduzi hayo ya biashara? Akaruhusu soko huria, akaruhusu bidhaa zipatikane kwenye maduka? Ni mzee nani? Mzee Ruksa, sio? Alikuwa anatoka wapi? Kwa hiyo Tundu Lissu, swali langu la pili namuuliza swali, na nyinyi mnaohutubiwa muwe mnauliza maswali. Ikiwa anasema mama asifanye maamuzi na katiba inamruhusu, haya maamuzi yaliyofanywa na rais hayati Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa, yaliyoleta mapinduzi. Leo hii hospitali za binafsi zote mnazoziona zilikuja kwa sababu ya ruksa ya Mzee Mwinyi. Je, turudi kuvaa ngozi kwa sababu Mzee Mwinyi alitoka Zanzibar? Swali langu la tatu, ndugu yetu amekuja hapa akawaeleza kwamba kuna pesa chafu kwenye chama chao. Hizo pesa zinaenezwa na viongozi wenzake wa chama chake. Sisi tunamuuliza, anaweza akawataja hao viongozi wa chama chake ambao wanasambaza hizo pesa humo ndani? Kama wao ndani kwa ndani wameshindwa kudhibitiana, na makamu mwenyekiti wa chama anakuja kulalamika Iringa kwenye mkutano wa hadhara, watu hawa wanatosha kuaminiwa kuongoza serikali? Wanatosha kuaminiwa kuongoza serikali? Ni majibu sina, namwachia kaka yangu Tundu Lissu. Nilimsikia sehemu moja akisema mitandaoni kwamba kuna viongozi wa dini, maaskofu na mashehe wamepewa vibali vya kuagiza sukari. Ameanza kuchafua viongozi wetu wa dini. Tunajua hapa katikati sukari iliadimika, serikali ikachukua hatua, na walioleta sukari nchini ni watu wawili. Kwanza ni viwanda vyenyewe vilivyokuwa vinazalisha sukari, vikaagiza sukari vikaleta. Pili ni taasisi yetu ya NFRA ikaagiza sukari ikaleta. Sasa kaka yangu amewaparamia viongozi wa dini. Mimi namuuliza, anayo hayo majina ambao wamefanya biashara hiyo ya vibali vya sukari? Kama hana, namtahadharisha sana. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, mkimuona mtu anatafuta uongozi Kwa hoja za ubaguzi wa dini, kwa hoja za ubaguzi wa makabila, kwa hoja za ukanda. Yule anatoka Iringa, hawa wa Mbeya, hawa wa Dar es Salaam, hawa wa Zanzibar. Ukimuona mwanasiasa namna hiyo, ujue ameshafika ukomo wa kufikiri. Na Mwalimu alisema tumuogope kama ukoma. Mwisho, yeye ni mwanasheria, amesoma sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na maeneo mengine, na mimi ni mwanasheria, ameisoma katiba. Kwa kuwa wenzetu hawa wa Chadema ruzuku hawakuichukua kwa muda mrefu, ilikuwa imekaa pending, bajeti zikapita, bajeti zikapita. Juzi wamekwenda kumlilia mama, tunaomba ruzuku yetu. Mama akawaambia bajeti zilishapita, hiyo ruzuku ilikuwa inatengwa, bajeti zilishapita, kwa nini hamkuchukua? Sasa mama tuhurumie, tafuta tafuta kwenye bajeti hii utupe. Mama akatafuta fedha akawapa ruzuku yao, ndio walioichukua, wanazunguka nchi nzima. Sasa mimi nawauliza ndugu zangu hao, kwa kuwa ruzuku waliopewa wamesaidiwa kuipata na Rais Dr. Samia ambaye ni Mzanzibari, wako tayari kuirudisha tukajenge vituo vya afya Iringa?